Wengi tunamfahamu kwa jina la Mama Bonge, lakini wazazi wake walimpa jina la Zainabu Mgine au Mama Aziza, Mama Gudi au Mama Lioka. Leo anatimiza safari yake ya mwisho ya hapa duniani akielekea kwenye nyumba yake ya milele. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Shekhe wa hapa anafahamika kwa jina la Shekhe Mwinge, anatoa neno kuwahusia au kuwanasihi waumini wa dini mbalimbali waliokuja kuhudhuria mazishi haya, naye anasema.
Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu, tumekusanyika hapa kwa jambo ambalo linajulikana kwa maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Liko somo tunalosomeshwa hapa, tunalopewa nalo ni kujifunza juu ya safari hii, safari ambayo ya kila mmoja kati yetu. Tunachotofautiana ni kule kutangulia, nani kabla ya nani na nani baada ya nani na muda gani, katika mazingira gani, wapi. Zamu hii ni yake, inayofuata itakuwa yangu mimi au yako wewe. Maandalizi yakoje? Tumeambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kafaa bil mauti waidha, yatosheleza mambo haya ya kifo. Kifo hiki kikawa ni onyo, ni mawaidha yangu mimi kujua hivi kwamba nimefanya nini mpaka sasa juu ya safari hii, kwa sababu tayari tuko safarini, maandalizi yakoje? Lakini ni wewe pia kujiandaa na safari hii, umejiandaaje ili kufahamu safari hii ipo. Ni huyu mwenzetu alikuwa na ratiba zake, alikuwa na maisha yake, alikuwa na mipango yake, imekatizwa kwa safari hii. Sasa unadhani wewe na mimi haitokatizwa? Na kama unajua itakatizwa, umejipangaje? Yatosha maiti kifo kuwa ni mawaidha, tuwaidhike kwa kifo cha mwenzetu. Hilo ni moja katika mambo ambayo muhimu ya kuzingatiwa. Safari hii haina namna wala badala. Badala yangu mimi aende fulani, hapana, ni wewe tena ndani mwa wakati uliopangwa. Allah anatuambia idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wala yastaqdimun, muda wa kufa ukishafika hakuna yule ambaye atakayechelewa kabla wakati wake, baada ya wakati wake, wala kuwahi kabla wakati wake. Hafi mtu baada ya muda uliotakiwa, hatokufa kabla ya muda uliotakiwa. Ndani mwa muda ndiyo jambo hili linatekelezeka. Kwa hiyo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya ndiyo yetu ya kuyasema. Mwenzetu ametangulia mbele ya haki, nasi tuko safarini. Kubwa ni kujiandaa safari hii, la mahala, hakuna namna. Marehemu Zainab alikuwa anaishi kama wanavyoishi watu wengine. Kuna siku anafanikiwa, anapata anayohitaji, lakini kuna siku anafeli. Kwa namna hiyo, pale alipofaulu aliweza kutumia kwa mahitaji yake, lakini pia aliweza kumsaidia mwenzake aliyekuja kutaka msaada wake. Na yeye alipokosa aliweza kutafuta kwa mwenye nacho aweze kumwadhimisha. Kwa inawezekana anaondoka akiwa ana deni, kwamba anadaiwa, alichokopa hajalipa, hakuwahi kulipa mpaka mauti umemfika, alichoazima hakurejesha, alichowekezewa hakurudisha kwa mwenyewe, mpaka kifo kinamkuta. Je, ndugu zangu, wake na waume, yuko yoyote anayedai kwa marehemu au kudaiwa? Hii ni dhima. Tunafanya hivi kwa makusudi kumtakasa marehemu ndugu yetu, ili aende kwanza aswaliwe, azikwe akiwa hana dhima ya deni. Na kama kuna anayedai, tufanye utaratibu wa kubadilisha, badala ya kumdai marehemu uje wadai walio hai, huyu kashakufa. Na namna kuweza kuwadai, tukupe dhamana hii. Kuna anayedai kwa marehemu au anadaiwa na marehemu? Kama unadai, tafadhali fursa ni hii, eleza unadai nini, ilikuwaje, ikithibiti mpango wa kulipwa kwako utafuata.